Mwaneki hapa. Mwaneki, hi baby, mbona utoke uishie hivyo bila kwaheri na we've been together for a whole week. Kama nimekukosea baby, naomba msamaha haki. You know I really love you a lot. Can I see you tomorrow babe? I really miss you. Who is Mwaneki? Huyo ni nani? Ndarudia, ndarudia. I think it's alikuwa amekuuliza about the dress, ukamwambia sijui I think it's not short bra bra bra. Then alikuwa amekwambia jana, hi baby, mbona utoke uishie hivyo bila kwaheri na we've been together for a whole week. Kama nimekukosea baby, naomba msamaha haki. You know I really love you a lot. Can I see you tomorrow babe? Tomorrow, that means it's today. I really miss you. Hukumreplyia. So I'm just wondering who is Mwaneki and ulikuwa unafanya nini kwake for a whole week? Aya, yes, watu wangu wa power again, we are back hapa hivi ndani ya THEE PLUTO Show. Na watu wangu, as you know, today ama hapo earlier in the day tuliweza kupatana na Phineas na what was the name of the director? Jina ya ule dem? Rispa. It was Rispa and Phineas, eh? Tuliweza kupatana nao and now kuwatokea story ya the guy Mwaneki guy who came in the picture na kukakua pale hivyo, dem alikuwa pale for a whole week. A whole week, it means 7 days alikuwa pale, and you know as a man, boy wake anamuuliza a whole week utafanya nini kwa mwanaume, and you prove to me that hakuna kitu inaendelea, unaona? So like that video ended in a way ilikuwa na so many questions. The guy was so hurt na we had to find a way to continue with the show by doing something we call a follow up. Na guys, hapa penye nimesimama saizi, we with a legend Mwaneki guy tuko naye hapa hivi. It has taken us a lot of time to be able to convince him akuja ndani ya hii show. As you can see, watu wangu, tumemtoa kwa job tukamwambia actually we are not taking much of your time, like 15 minutes. So bro, vipi?
Poa poa bro.
Uko salama?
Niko fiti.
Thank you kwa kuitikia kuja kwa hii show. Kuna mahali tumeacha mambo inatoa smoke smoke mahali. Now unaweza describe nashinda nikisahau jina ya udem Rispa. So what is your name bro? Tuanzie na
Okay, mimi naitwa Joe.
Joe.
Yeah.
Joe, Mwaneki natoka wapi?
Mwaneki mi
Ule dem amekusave kwa simu yake Mwaneki.
Mwaneki. Mi hata siitangwi Mwaneki bro. Mi naitwa Joe.
Unaitwa Joe. Joe nani?
Joe.
Mbona ikutaja ya pili?
Na mbona anaitwa Rispa?
Dem anaitwa Rispa.
Rispa, Rispa.
So tell us about Rispa. How nyinyi mnajuanaje na Rispa?
Okay, Rispa mwenye najua tulijuana kitambo sana ushago. Na venye nimekuja tao tumepatana na yeye. Na yule Rispa alikuwa mtu chap chap crush. Kuna venye alikuwa mchopiki design. Na yani ni dem fit tu, hata ni dem hata tukidate mbana siwezi ogopea kupitia kwa wasee kwa vile Kimali safi bana.
Ni mali safi.
Na kuna venye yani ni mjanja njanja kiasi as in kimasomo na mambo zake ako tu ni msafi yani.
Dem safi, dem tuseme we ako amejikeep vifiti, that is the point.
Yeah.
Yote si tulimuona ako sawa, anajua kupiga luku, amejieka smart, eh. So the reason we are talking about sasa ni mwenye bro sasa allegedly alikuwa kwako the last one week na alitoka jana.
Yeah, alitoka jana. Kuna venye alikuja last week na ni best na kuna venye wajua.
So tuanzie hapa. Walikuwa wamedate for a few years, eh, with the guy mwenye tulikuwa naye, a guy anaitwa Phineas. In any way, do you happen to know the boyfriend Phineas?
Hata sikuwa najua kama ana date.
Wewe kwani alikwambianga aje?
Mimi ananiambia hadate kwa vile ametulia tulia. Yani sijui, sijaijua hata Sijaijua kama ana date.
So wewe unajua dem anakuanga single?
Mi najua ako single. Hata akiniambia huwa ananichat sana, hata akiniambia ako single. Mambo kama hiyo huwa tunachat sana.
So acha nikuulize swali. Haya, ilifikaje akakuja kwako last week, eh? Before hiyo wiki alikuanga anakuja kwako?
Ya huwa anakuja kuja kiubeste. Lakini unajua kawaida akikuja
Okay, kibeshte, okay. Sasa hapo ndo tuko. Juu unajua hatutaki kumwekelea makosa hana, unaona? So ukimaanisha bro anakujanga kibeshte, unamaanisha nini? Unaweza elezea hiyo kibeshte?
Yeye anakujanga na akikuja unajua kawaida ubeste ile mara moja moja huwa anafyeka.
Yo.
Ya, lakini si wajua kawaida mtakaaje na demu nyumba moja na lazima ufyeke ile kitu.
Kwa hivyo unafieka.
Hapo hapo si siri.
Hapo huwezi kataa.
Hapo sikatai.
Unajua dem amekataa kabisa, akasema kwamba yeye for the 7 days yenye alikuwa huko alisema ati wewe ndo umekuwa ukimkatia na umekuwa ukimkatia kutoka kitambo na ati the first 2 days actually ati zenye alikuja kwako ulijaribungi ati kuwa touchy and all that, eh? And akakuambia yeye ati ako na bwana. So is it true that alikuambia ulitry kuwa touchy akakwambia yeye ako na bwana hiyo time yenye alikuwa kwako?
Hapana, hajai niambia ako na bwana.
So na ashaikataa ukimguza anakwambia yeye hapana, mi niko na msee ama kitu kama hiyo, unaona ana turn your nini down.
Hajai kataa mwanzo, hata tukichati huwa ananiambia hana mtu, hana bwana, kuna venye ametulia.
Akikuja kwako inakuanga willingly out of heart ama wewe ndo unakuanga umemuita?
Hapana, akiniambia anakuja, yeye hata uniambia anakuja, mi mwenyewe hata huwa anatuma fare by the way. Huwa anamtumia hadi akuje. Yeah.
So in the last one week, that allegedly juu alitoka kwako jana, eh? Haya, in the last one week yenye nani amespend kwako whole time, eh? Unajua ni uboye amekasirikiwa na boy wake sana, na kwa hiyo na tukifanya hiyo loyalty test, alikuwa ana refer to huyu boy kama bwanake, wanielewa? So like my question is, kwa hizi 7 days is there anything romantic that happened between you and her?
Okay, yeah, ilifanyika. Yenyewe ilifanyika.
Huwezi kataa.
Hapo hapo siwezi kataa. Lakini hiyo wenye unasikia jana, kuna venye alitoka hata sijui.
Niliona ukiwa umemwandikia message ukimuomba msamaha.
Nilimwomba msamaha kwa vile sikujua, nilikuwa nashangaa mbona ametoka, sijajua. Na Hatujakwaruzana, mi sijajua sababu yake kutoka.
Ulikuwa umekwaruzana? Juu alisema after nimesoma hiyo text, because that text is actually what led to everything, eh. Tumekuwa nao tu today in the morning, eh. Dem alisema kwamba ati mlikwaruzana juu wewe unataka those romantic things na yeye hadai. Ati sasa mlikwaruzana na hivyo ndo yeye alitoka.
Yeye alitoka juu hizo siku 2 nilikuja kujua ati ananyesha, lakini wajua hata akitoka mimi nashangaa hadi nikimwomba hiyo msamaha nilikuwa nashangaa kwani nimekosea.
Kwa hivyo wewe hauna shida na huyo dem kabisa.
Mi sina shida.
So bro, unajua saizi kamewaka, saizi kamenuka kati ya dem na achali wake. So venye huko nataka uaddress Phineas na uaddress jini ya dem tena inapotea. Ebu Rispa.
Rispa, Rispa.
Ebu address. Unaweza ambia Rispa nini bro? Considering the facts venye saizi umesikia mambo iko, mambo imenuka, imechemka. Nataka uaddress Rispa na uaddress Phineas.
Na hapo kitu ya kunishangaza amenisave Mwaniki aje na mimi siitwi Mwaniki.
Wewe unaitwa Joe.
Mimi naitwa Joe. Sasa hapo sasa amesema anapenda nani? Mimi nampenda yeye. Nampenda kabisa.
Wewe unapenda, eh? Unapenda huyo dem Rispa?
Kuna venye hata nikiambiwa ni date na yeye ama nikiweza amua, kuna venye tulikuwa tunapelekana pelekana ndio tuone ifike mahali tuone kama tuko nijue kama yuko serious ama ni ile, lakini nimeshtuka juu sijaijua kama ako na boy, huwa ananiambia hana.
So wewe hujui Phineas?
Ah, ah, hata simjui.
So are you aware that Phineas amekuwa wakisave do? Okay, lakini you are aware huyu dem ana workingi kwa pharmacy?
Yeah, anajua hivyo.
Place ya madawa, you are aware of that, eh? Na inasemekana kwamba huyu boy already wamesave 170,000, ametumia dem na yeye dem sijui na yeye alisema ati haziko kwa akaunti yake, nazo ziko kwa akaunti ya mamake.
Una get? So the target imekuwa ni kufika ni half a million ndo sasa wakuje kuweka job ya pharmacy. So huyu boy, yes, huyu boy amespend like 170,000 kwa huyu dem.
Sasa na huyo boy. Hey, bana, hapo nimeshangaa.
Wewe kuna have you, okay, financially kuna venye umespend kwa huyu dem in any way?
Ya, huwa kutuma fare huwa natuma.
Oh.
Mambo ingine kidogo kidogo.
Lakini hakuna ile kitu major sana.
Niseme ile kumsurprise mavitu pia ametumia zangu.
Okay. Na wewe umesema unapenda huyu dem.
Kumpenda nampenda, lakini hapo hapo kwa kuwa ati ako na boy, najua pia nimeshtuka.
Juu yeye aliambiwa arudishe pesa 170.
Na huyu boy sasa.
Sasa unajua hatujui baadaye, unajua hatujui venye walienda kusolve vitu zao ama nini. So wewe unaweza ambia nini Phineas?
Sasa hapo sasa sijui nimwambie tunacheza wote ama sielewi hata nimwambie nini.
Lakini wewe umesema hamkuwa mna date na huyu dem.
Hatukuwa, ni ile kiurafiki, lakini kama mimi ningeulizwa ningetaka ikuje ikue.
Ushaimwambia unampenda dem?
Nilikuwa sasa karibu nimwambie.
Okay, unajua, to our viewers, subscribers, do you think that huyu dem anapenda huyu boy lakini ako juu ya zile sacrifices zenye Phineas amefanya, huyu dem anashindwa kujitoa kwa ile scenario, una get? So wanaendelea kuwa na Phineas, but in the real sense labda anapenda huyu. Juu sasa hapo hivyo kidogo kidogo hatujui mambo iko namna gani, because if she's cheating on a guy who has spent already, amemweka 170,000 kwa akaunti yake, na huyu anasema like sana sana ni sometimes fare and all that, so who do you think the girl loves? No, now that is the thing in question, eh? And what would you advise the girl ama the guy Phineas, considering hawa amesema wanajuana kutoka kitambo, Phineas wamejuana for some few years, eh, zenye pale hivyo wamekuwa akidate. So bro, venye uliambianga huyu demu nampenda, yeye alikwambia nini?
Yeye kuna venye alikuwa ananiambia ati hadate. So yeye akaniambia ifike mahali to date, lazima kwanza apate hiyo time ndio tujue kama ata give in ile ya kudate ya kue.
So umekuwa mkipatiana time?
Tumekuwa tukipeana time. Hata hiyo akikuja bado nilikuwa tukakae nimwambie kuwa venye yuko, venye mi naweza taka ikue kati yangu mi na yeye.
So wewe unampenda?
Mi kumpenda na
You don't mind ati alikuwa na date Phineas?
Okay, hapo sasa na kwa vile nampenda na ni mtu yani ako chap chap, ni msafi mambo yake.
Ni dem pole, ni dem tu ukiobserve character yake juu after hata hiyo show tuliongeongea na yeye, si ati unajua, okay, kuna wale wasi wanaweza cheat na sometimes unapata ni mamang'aa, it's something that wamezoea kufanya. For this girl somehow it's kind of different, na kwanza alikuwa na regret sana, but now the reason tukutafuta ni kwa sababu tukisikiza hiyo dem, even after we finished recording that video, ni kama alikuwa confused kati yako and the guy. Na tulikutafuta kwa sababu kulingana na venye yeye alituelezea after boy ameenda, sisi tulijijazia tukajua there must be something that is happening between wewe na yeye, so ndio tukakutafuta and we actually thank you for coming to the show. Na maybe maneno ya mwisho kwa huyo dem, in case kanuke ile side ingine ako welcome hii side.
Okay, kwangu kwa vile nampenda na yani mi niko tayari.
Uko tayari kumchukua?
Niko tayari kumchukua mwanzo. Wajua si mtu unaweza chukia kutembea na yeye. Akija tutasolve na tutulie, na mi chenye naweza muomba akija kwangu yani atulie.
Haya, sawa. So watu wangu manzee, that's it. Thank you. Na kama huja subscribe, remember to subscribe to this channel for more follow up videos of the many loyalty tests that we are going to do in the future. Thank you na bro manzee, nimeshukuru sana. Thank you for your time.
Aje, aje.